Hey, mambo vipi? Karibu sana kwenye Promo Entertainment. Leo ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana, moja kati ya story ambayo tuko nayo ni kuhusiana na mwanadada Angelina Samson aka Anjella, wengi ambao wanamfahamu hivi, ni miongoni mwa watu ambao wameendelea kufanya vizuri pia kwenye muziki ambao wanaofanya sasa hivi. Ukiingia kwenye upande wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao unafahamisha kwamba mashabiki wake ameweza kupata mafanikio kwa namna ambavyo yeye hakuweza kuitarajia, pia na yeye ameita ni blessings ama ni baraka kwa upande wake. Na hii ni moja kati ya wimbo ambao ulikuwa unatakiwa, ulikuwa unasubiriwa kwa hamu, kwa maana ya kwamba kuanzia kwenye audio, lakini pia baadaye ukatoka video, na kwenye account yake ya Instagram ameweza kushare akionyesha kwamba umeweza kufikisha views 600,000 katika siku 4 tu, kwa maana kwamba ameandika movie yetu imefikisha views 600,000 ndani ya siku 4 tu. Nasema asanteni sana kwa mapokezi yenu. Mapokezi ya wimbo wangu wa Blessings ni makubwa sana, kuanzia audio hadi video. Tuendelee kutazama movie yetu kwa kubonyeza link kwenye bio yangu, alafu akaweka hashtag blessings available on all digital platforms, ikaishia hapo na ikafuatiwa na comments kadhaa ambazo watu wameweza kuzizungumza ama watu wameweza comment kuhusiana na hiko, lakini pia nikukaribisha kabla sija kusomea comments, karibu sana kwenye Promo Entertainment, lakini pia ni Promo TV. Kama ndo kwanza unaisikia sauti hii, basi haujachelewa na haujafahamu kitu gani ambacho pia kinaendelea zaidi na zaidi, so endelea ku stick around kwa ajili ya kufahamu kitu gani ambacho tunakizungumzia kwa siku ya leo kutoka kwa mwanadada huyu Anjella, ama unaweza kumuita Angelina pia, inakuwa iko poa kinoma noma. So chini ya video hii kuna mkono wako wa kulia kuna sehemu imeandikwa subscribe, gusa subscribe button mara moja, lakini pia bonyeza alama ya kengele, itakuwa poa kinoma noma. So iko hivyo. Mimi naitwa Pure Magic, Pure Kiswahili alafu Magic ya Kiingereza. Ni check Instagram, Twitter na Facebook, itakuwa poa kinoma noma. So miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kufanya Anjella ameweza ku succeed ama ameweza kufanikiwa kwa namna yake ni namna ambavyo ameweza kufanya ngoma yake hii ya Blessings, kwa maana ya kwamba kumuhusisha Video King ama Video King na Video Queen ambaye ameweza kutokea kwenye video yake ya Blessings, ambaye kwa muonekano wa haraka haraka unaweza kuona ni kama Paula na ni kama Kajala, kumradhi, kama Kajala pamoja na Harmonize, ambaye kwenye Video Queen anaitwa Ray Cute Msafiri, ambaye ameweza kuigiza kama Kajala Masanja kwenye video ya kwake ya Anjella ambayo ni Blessings. Lakini pia kuna jamaa anajiita Hamo Junior ambaye ameweza kuigiza kama Harmonize. Kitu ambacho kimeweza kuwavutia watu wengi ni namna ambavyo ameweza kuhusika kwa ule husika ama ile character ambayo ameweza kucheza kwa uzuri zaidi. Na ukicheki mwanzoni mwa video inaanza Anjella anaamka pale kitandani, lakini pia inasikika sauti ya Harmonize kwenye radio pale, anaitoa ile tape anazima, akiashiria kwamba hataki tena kumsikiliza Harmonize ama kumsikia Harmonize, kitu ambacho kimetafsiriwa kwamba huenda sasa hivi kwa kuna bifu kubwa sana, licha ya kwamba Anjella amekuwa akionekana kwenye mitandao ya kijamii, alishia kuchora mpaka tattoo ya Harmonize akisema kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kumvusha kwenye daraja la mafanikio yake pengine, lakini anamshukuru. Ila kwa kitendo ambacho kimeweza kuonekana, inaonekana kabisa dhahiri kwamba anamchukia sana Harmonize kwa sasa hivi na hataki kumsikia kwa chochote, kitu ambacho kimeweza kutafsiriwa kwa namna tofauti tofauti. So kuna comments hapa ambazo zinaweza zimehusisha hii video yake ambayo imeweza kufikisha views 600,000 ndani ya siku 4 tu. Kuna yule anaitwa Brighton anasema wimbo wa majungu. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameweza kutafsiri ni kwamba Blessings ni wimbo ambao unaonekana kama ameweza kumponda Harmonize ama management ya Konde Gang kwa ujumla, kwa maana ya kwamba ameweza kuzungumza vitu vingi, yale matarajio ama mahitaji ambayo alikuwa anahitaji ayapate, basi hajaweza kuyapata kwa wakati ama hajafanikiwa kabisa, hususan jambo lake la kutibiwa kwa mguu, kitu ambacho mpaka leo anaweza kukilaumu management ama anaweza kumlaumu Harmonize, kitu ambacho pia ameweza kuzungumza kwenye interviews tofauti tofauti, akizungumzia swala lake la kwamba yeye alihitaji bana aungwe mguu, atibiwe mguu, yeye akaungwa mkono, miongoni mwa lyrics ama mashairi ambayo yanapatikana kwenye wimbo wake wa Blessings. So inaashiria ni kiasi gani ambacho shabiki huyu pia ameweza kugusia upande wake. Lakini pia anaitwa Muziki anasema kitu ambacho nilikuwa sikijui kuhusu wewe dada, wewe mdada una nidhamu ya hali ya juu sana. Ameweza kuandika hivyo. Lakini pia huyu mwingine anasema, anaitwa Mami Vini, anasema huyo ni Konde kweli? Kama ni kweli ni kipande umekichomoa somewhere, au alikuwa shoot video yako mami? Ameweza kuzungumzia wale characters ama yule Hamo Junior ambaye anaonekana kwenye video pia. Huyu anaitwa Nara anasema utuletee ngoma nyingine bila kuwepo huo moshi.
wa Konde please. Umeona bwana, na hii imeweza kutafsiria kwamba kwa sasa hivi Anjella ameweza kusafiria nyota ya Harmonize, kwa maana ya kwamba ukizingatia kwenye interviews ambazo anaendelea kuzifanya pia kupitia stations tofauti tofauti, radio pamoja na TV, ameweza kuzungumza mambo mengi sana, na Anjella ameweza kufunguka yale machungu ambayo pengine watu wengi walikuwa hawayafahamu tangu aweza kujiunga na Konde Gang pale Machi 11, 2021, ambapo aliweza kutambulisha rasmi na baadaye akuchukua raundi kubwa sana akaweza kutoka, kitu ambacho kinaweza kusema kwamba miongoni mwa pesa ambayo amewahi kuishika ama amewahi kuipata akiwa kwenye record label ya Konde Gang Music Worldwide, kwa maana ya kwamba mkataba wake ambapo alikuwa anasema kwenye lebo hiyo aliweza kushika tu pesa kidogo ambacho ni kiasi cha shilingi milioni 4, na hiyo aliweza kulimbikiza ama iliweza kulimbikizwa kwa miezi 3 mpaka 4, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawafahamu pia. Na mkataba wake ulikuwa unamruhusu kwamba anapokea asilimia 40 ya mapato yake, kitu ambacho kimeweza kuleta sintofahamu tofauti tofauti kwa watu. Na pia ameweza kuzungumza kwamba kwa sasa hivi Anjella hawezi kuwa chini ya record label yoyote ile, na anaendelea kufanya kazi zake peke yake. Na hii ni moja kati ya interviews ambazo ameweza kufanya na online medias tofauti tofauti. Na moja kati ya issue kubwa ambayo pia ilikuwa inazungumzwa sana ni kuhusiana na tetesi ambazo zilikuwa zinasema mwanzoni kwamba alikuwa na ujauzito wa Harmonize, kitu ambacho ameweza kusema kwamba hakuwahi kuwa na ujauzito wa Harmonize kwa sababu watu wengi walikuwa wanazungumza wakahisi kwamba anatoka kimahusiano. Na miongoni mwa issue kubwa ambayo imeweza kuibua mijadala tofauti tofauti kwenye mitandao ni kuhusiana na Kajala Frida ama Masanja, anaweza kumuita hivyo, mmoja kati ya wapenzi wa Harmonize ambao wakati Anjella yupo kwenye record label ya Konde Gang Music Worldwide, Kajala aliweza kutambulishwa kama meneja sasa rasmi wa upande ule, kitu ambacho kiliweza kuwagawanyisha wasanii hawa akiwemo Cheed pamoja na Kill, na wengine waliweza kutoka kwenye record label, mtu kama Country Boy na nini. Na miongoni mwa taarifa ambazo pia zimeweza kuzungumzwa ni kuhusiana na wivu pengine wa kimahusiano ama mapenzi ambao ulikuwepo kati ya Kajala na Harmonize na kuweza kufanya label hii isiweze kudumu kwenye upande wa female singers kama Anjella ambaye aliweza kuwepo humo ndani. So imekuwa ni miongoni mwa tetesi ama vitu ambavyo vimeweza kuhusishwa kwamba Kajala amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuchangia pia Anjella asiweze kudumu kwenye kundi la Konde Gang ama record label ya Konde Gang, kitu ambacho kimekuwa ni cha tofauti sana. Pia mwenye interviews tofauti tofauti, Anjella ameweza kumtaja mtu kama Zungu ambaye ni moja kati ya watu ambao aliweza kumpa moyo kipindi ambako alikuwa anapata matatizo ama anapitia matatizo makubwa sana. Anasema pia mpaka akapelekwa kwa mwanasaikolojia, kitu ambacho kiliweza kumfanya asimame kwa muda mrefu pasi na kwenda studio. Kulingana na yale pia ambayo alikuwa anaendelea kwenye mitandao ya kijamii, aliweza kujipumzisha hadi kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana ukiangalia hapo katikati Anjella alikuwa kimya sana na aliweza kurudi na collab ambayo aliweza kushirikisha, lakini pia akarudi na wimbo wake wa Blessings ambao nimekupatia kwenye digital platform sasa hivi unaendelea kufanya vizuri sana. Na hiyo ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeweza kumhusu yeye binafsi. Na miongoni mwa issue ambayo imeweza kuhusishwa ni kwamba mahusiano ama wivu wa Kajala pamoja na upande wa Harmonize umeweza kufanya kuchangia kwa namna moja ama nyingine aweze kutoka pale Konde Gang Music Worldwide, lakini pia mkataba mbovu ambao ulimpelekea aweze kufika BASATA pale. Kumbuka Novemba mosi ya mwaka 2022 ilitakiwa Harmonize pia adondoke pale BASATA kuweza kujibu mashtaka ya kuhusiana na mkataba mbovu ambao Anjella aliweza kusainishwa. So watu wengi wameweza kutafsiri kwamba Anjella kwa nini ameweza kuzungumza sasa hivi, anatafuta kiki ama anatafuta namna ya kuipush ngoma yake ya Blessings, lakini pia watu wengine wanaona kwamba ni muda sahihi kwa kile ambacho aliweza kukizungumza yeye, kwamba alikuwa haruhusiwi kufanya chochote ama kuzungumza chochote mpaka masuala haya yaweze kukamilika. So imekuwa ni wakati mzuri sana wa yeye kuzungumza pia, lakini wengi wao wameweza kuzungumza kwamba anamtumia Harmonize kwa ajili ya kupush kazi zake kwa sasa hivi, kitu ambacho wengine wanahisi si sawa na wengine pia wanahisi ni sawa, kwa sababu pia kwa upande wa Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anaweza kwenda na trending pia, na Harmonize pia amekuwa akiwatumia watu tofauti tofauti kwenye biashara yake, kwa maana ya kwamba kwa ajili ya kufanya promotions na issue kama hizo. So tuambie kwa upande wako kwa haya ambayo ameyazungumza Anjella kupitia interview zake tofauti tofauti, ama una kitu gani cha kuzungumza wewe binafsi kama mtazamaji na mfuatiliaji wa Promo TV ama Promo Entertainment? Tuandikie kwenye comment section, itakuwa poa kinoma noma. As long as game ya muziki Bongo Flava inasogea, tuambie kwa upande wako, nahisi Anjella amejipata sasa hivi ama ni bora alivyokuwa kule Konde Gang akatoa ngoma kama Kio na nyinginezo nyingi zaidi. So tuandikie maoni yako kwenye comment section, lakini pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe chini ya video hii mkono wako wa kulia na kubonyeza alama ya kengele mara moja, itakuwa uko fresh.